Yesu, hali gani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mwezi Mtima. Talk Time ni kipindi ambacho kinakupa ujuzi mwingi, kinakufunza na kinakuelimisha kwa ujumla. Na wiki hii hapa siko peke yangu kama mnavyojua, nikuja na Hans. Karibu sana Hans.
Asante sana.
Hans ni mhamasishaji na vile vile ni mkurugenzi wa makampuni za Spears Connect. Anajihusisha na mambo ya hivyo, lakini kazi yake kubwa ni kuhamasisha vijana na watu wote kwa ujumla. Niko na mwingine anaitwa Lwano Alia Mtu na jina maarufu anamuita Ali. Karibu sana.
Asante sana.
Alisomea mambo ya computer science. Huyu jamani mtundu katika mambo ya hivyo. Msimoni amekaa kaa kimya. Bro, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana bro. Asante sana.
Mpo salama?
Yeah.
Kimya tu.
Pengine watu waweze kufahamu kitu gani kimetukutanisha hapa. Ni kama kawaida Talk Time tuleta mada ambayo tutaweza kujadili mambo kadhaa ili waweze kuelimisha jamii kwa ujumla. Na binafsi naanza kuweza kutoa nafasi ya maisha yangu. Binafsi nimekulia katika familia ambayo yani umekuwa wanakwambia kuwa shule ni kila kitu, yani shule ni msingi wa maisha. Mafanikio yapo shule, kila kitu utakipata shuleni, na kama haujaenda shule huwezi kupata chochote katika maisha yako, mambo kama hayo. Na nadhani mawazo kama hayo mnakutana nayo, sivyo?
Yeah.
Na ndio itakuwa mada yetu ya leo. Je, elimu ya shule inatosha?
Nani anaanza hapa? Zingine yale.
Right, tuko na Hans, tuko na Ali, tutajadiliana kwa ujumla. Na kwanza ningependa kwanza kumkaribisha Hans, anaambia tunaenda straight to the point, right?
Yeah.
Elimu ni nini hasa Hans?
Elimu, acha kwanza niseme kwamba elimu ni tofauti na akili. Akili ni ufahamu ambao mtu anazaliwa nao. Lakini elimu ni ufahamu ambao mtu anatafuta. Unaona? Sasa naamini sana ya kwamba ukishaweza kuelewa akili ni nini na utofauti wake na elimu, nafikiri kama unaelewa sasa vizuri vizuri kama elimu ni ufahamu au knowledge ambayo mtu anatafuta kutokea fasi tofauti tofauti, ikiwa shule, saa zingine nyumbani, vyuoni, nafasi nyingi zingine. Yeah.
Hiyo ndio maana ya elimu.
Ndio maana elimu.
Una la kuongeza bwana Ali?
Yeah, na elimu mimi naweza kusema kwamba ni mchakato wowote ule ambayo unamwezesha mtu kujifunza, kufundisha, kupatikana au kupeana elimu, kupeana maarifa. Hiyo ndio elimu. Yani kupeana maarifa au ujuzi. Na lengo hasa la kupeana maarifa na ujuzi ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuikuza akili ya mtu, kukuza uwezo wake wa kimaumbile, kukuza maadili na tamaduni zake. Pale fasi yoyote ile ambapo wanapatikana, naweza nikasema mazingira kama vile hayo ambapo kwa watu wanapeana elimu, wanapeana maarifa ili kukuza hiyo akili, maadili, utamaduni na maumbile ya mtu. Hapo wanasema kama kuna elimu.
Kuna elimu.
Yeah.
Yaani elimu unaweza kuipata sehemu yoyote ile.
Sehemu yoyote ile.
Haijalishi eti mpaka uende shuleni.
Yeah.
Kama nikijaribu kuelewa maana kamili ambayo mliweza kutoa sasa hivi.
Kwa muono wangu nafikiri kwamba ni fasi yote, ila inatokana na ile ambayo mtu anatafuta kabisa. Kwa sababu umesema kama ni vizuri zaidi kuweza kujifunza na kupeana maarifa. Na nafikiria kwamba ni vizuri tena zaidi kuweza kujua nini ambayo unatafuta, kwa sababu elimu ni nyingi. Elimu ni nyingi, watu wanatafuta vitu tofauti, habari tofauti, maarifa tofauti, lakini vitu na kujua tena nini ambayo unatafuta wewe kama vile wewe.
Yeah, right.
Yeah.
So wazazi wanakutazama kwa sasa hivi hawajui kutofautisha kati ya elimu na akili. Unaweza kwa sababu Hans amegusia, amesema kuna utofauti lakini hajaingia in deep, yani kiundani zaidi. Waweza kututofautishia?
Yeah, sawa na mtazamo wangu ni kwamba akili ni upeo wa mtu wa kufahamu, wa kujifunza na kutumia kile ambacho alifahamu na akajifunza na akakielewa ili kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Unanipata hapo? Yaani moja ni uwezo wake yeye kama yeye wa kufahamu, kujifunza na kuelewa, alafu baadaye sana anatumia kile ambacho ameelewa na akajifunza ili kukabiliana na maisha ya kila siku kwa faida yake binafsi na faida ya jamii kwa ujumla. Hiyo ndiyo akili.
Sasa na elimu kama kisi nimesema hapo awali ni kitu gani? Ni mchakato mzima kama kisi nimesema ambao unaruhusu ufundishaji, upeanaji wa maarifa. Sasa unakuta kutizama akili na elimu, common point ni moja, wanakutania kwenye maarifa, knowledge au ujuzi, skills, sawa? Lakini vipo tofauti. Kwa sababu gani? Akili mtu anazaliwa nayo, lakini elimu mtu unaitafuta. Akili upo nayo ndani, elimu inatoka nje. Na elimu kwenda kuitafuta inakuza ile akili yako, inakupa nguvu za hoja, inakupa miono tofauti ya maisha na mambo kama vile hayo.
Ni kweli kabisa. Alright.
Huyo ndio tofauti wa
So tunaingia sasa ndani ya mada, mpenzi mtazamaji, mada yetu, je, elimu inatosha?
Nafikiri kwamba elimu ya shule haitoshi.
Unafikiri?
Nafikiri. Yeah. Kwa sababu gani haitoshi? Ni kwa sababu ni kweli watu wanasoma miaka mingi, lakini miaka gisi inavyokwenda, elimu nayo haiendi na miaka. Yaani shuleni, naweza kupana mfano. Wakati nilikuwa nikisoma kidato cha 9, pana mwalimu ambaye alikuwa amejidanganya. Anatuambia kama mji mkuu wa Germany ni Bonn. Ni Bonn. Hapo zamani kweli ilikuwa ni Bonn, lakini kwa leo ni Berlin.
Berlin.
Unaelewa? Inamaanisha kwamba pana vitu vingi ambavyo vinabadilika, lakini kwa sababu kuweza kuweka vitu vyote kwenye mstari ndani ya elimu za shuleni vinachukua muda, inakuwa vigumu. Vitu ambavyo mtu anasoma kwenda tena kuvikutana katika maisha ya kawaida. Ndio kwa maana ni vizuri kusoma masomo, ndio, kwa sababu pana vitu vingi ambavyo mtu anasoma shuleni hapati katika familia yake au nyumbani kwao, na ni vizuri tena kuweza kujifunza vitu vingine vingi kutoka nje ya shule. Yeah, nafikiri kama ni ya maana sana.
Yeah. Elimu ya shule haitoshi.
Elimu ya shule kabisa haitoshi. Ni vizuri zaidi kama sijui kama tunaongelea shule level gani?
Level zote, degrees, secondary schools, ukiingia vyuo vikuu vyote.
Level zote.
Mimi nazungumzia hapa elimu ya shule, yani kile kitu ambacho umekitoa shule kinatosha kukamilisha maisha yako. Yani kuna wale watu ambao, acha niweke sawa.
Yeah.
Kuna wale watu ambao wanajikita sana, wapo kiundani zaidi na shule. Yani huwezi kumkuta akijishughulisha na mambo mengine isipokuwa shule. Anasoma, anapata vyeti kila kukicha. Unadhani huyu mtu elimu inamtosha tu yenyewe, hana nafasi ya, au hana au naweza nikasema haina budi tena kutafuta tena nyingine elimu.
mbali na shule. Swali gumu kidogo, lakini acha nijitahidi kujibu. Lina challenge kiasi. Ukizungumzia elimu ya shule, nitalazimika kusema kwamba elimu imegawanyika mara tatu. Sawa sawa na tafiti ndogo ndogo ambazo nimefanya. Kuna ile ambayo tunaita formal education, yani hii elimu ambayo tumezoea sisi, tunaamka asubuhi tunakwenda shule, kuna mwalimu pale, kuna program, kuna masomo, yani kuna mwalimu ambaye ndo amesomea hicho na yuko trained kabisa kutuelimisha sisi. Hiyo ni formal education. Na kuna elimu ambayo wengine inakuwa sio rasmi, ndo informal, sawa? Na informal unakuta unaikuta nyumbani. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amezaliwa hajui kupika, sawa? Hata kwenda kutafuta cheti cha kupika, lakini kuikaa karibu ya mama nyumbani, bana wanapika moja, mbili, tatu.
Unapata elimu bila
Unapata elimu, sawa?
Yeah, bila
Bana inabidi jamaa ajue kutembeza kinga, sawa? Au baskeli kwa Kiswahili kizuri.
Kwa sababu ukisema kinga bro,
yeah. Kinga malaria.
Kiswahili hicho. Unaona? Sasa kujifunza baskeli inabidi afanye kitu gani? Inabidi au labda na mkubwa wake au mzee ndio ambaye bana unapanda hivi, tizama mbele, uwe zungusha miguu tu, usitizame chini na hivi na vile.
Right.
Na hiyo ni elimu ambayo anapata, lakini inakuwa ni nini? Informal. Umeshanipata. Sasa mtu kama mtu, acha nimalizie kwanza na nani ya tatu. Kuna nyingine ambayo wanaita non formal. Sasa hii inakuja kubalance kati ya formal education na informal education, inakuja kati kwa kati. Natoa mfano zile elimu za wazee.
Unakuta ni wazee ambao wamemaliza miaka mingi, labda hawajui moja mbili tatu. Sasa kuna organization fulani ambazo zinawaitisha hao wazee ili kuwapa elimu ndogo ndogo, kwa mfano wajue kusoma, wajue kuandika, au kuwasaidia labda kuchapa, kwa sababu mzee kadri anapokwenda anazeeka, kama atumii ubongo wake inaleta matatizo.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kuna kwa activities fulani ambazo wazee wanawafanyisha ili ubongo baki unafanya nini, unafanya kazi.
Afanya kazi.
Hizo zinajua ziko non formal. Non formal inakuja tofauti wapi na informal? Non formal yenyewe tofauti yake inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu kuna program fulani ambayo wanafuata, lakini hiyo program haiko approved na taasisi yoyote ile ya serikali, kiasi kwamba hiyo program naweza nikaifuata hapa, nikaenda Rwanda, nikamwambia nilisomea hichi na hichi, wanakwambia ah, naona kama haiheshimishi standards.
Mm.
Lakini ukitoka hapa Burundi umesoma masomo yetu ya kawaida secondary school, ukienda nchi nyingine, mimi nisoma secondary school, diploma yangu hii hapa na kila kitu, wanadamu wanasema ya utaendelea, umeshanipata.
Mm.
Tofauti ya formal na hiyo non formal.
Okay.
Sasa elimu ya shule inatosha?
Inatosha?
Ndio swali kubwa hilo.
Swali hilo hapo. Baba.
Sawa na mtazamo wangu, nasema kwamba haitoshi. Kwa sababu gani? Utake usitaki, kwa njia moja au nyingine, informal education utakutana nayo tu, sawa, peu importe degree yenye utakuwa nayo, kwa sababu kuna mambo fulani nyingine nyumbani wa shule hawatakufunza, utajulia nyumbani. Mfano kujua kuvaa, kujua kuikaa kumeza, kula, kujisafisha, yote mambo madogo madogo ambayo unajifunzia nyumbani, sio shuleni. Japokuwa labda baadaye shuleni itafikia wakati wanakufundisha saa maadili, kuru za morali, inabidi upende nchi hivi au ukikaa fasi hakikisha kwamba mazingira yako ni masafi. Zinakuja kuja hizo elimu shuleni, lakini tangu nyumbani umekuwa umefanya nini, umezipata. Kumbe naweza nikasema kwamba mwanadamu kama mwanadamu inakuwa ni combination ya hizi elimu zote mbili, ile ya shule na ya mjini au mtaani.
Mhm. Alright.
Yeah.
Na mimi kuna tafiti ambazo nimezifanya kutokana na brother hapa aliweza kugusia pande zote tatu, lakini mimi nimegusia pande zote mbili. Ipo kitofauti sana. Kuna hiyo wanaita schooling katika lugha ya Kiingereza. Hii ni education ambayo tunaipata tukiwa shule, upbringing ambayo tunaitoa kwa wazazi wetu.
Mm-hmm.
Hizo ni tafiti ambazo nimezifanya na nimekuja kugundua ya kuwa huwezi kuwa nazo mbili. Watu wengi duniani hawawezi kupata hizi education mbili, elimu mbili zote. Ukimkuta yupo very good, iko vizuri nyumbani kwao, ujue shuleni bro na kigenda. Warundi wanasema hivyo. Lakini ukimkuta yuko vizuri shule, ujue nyumbani ni mguruguru, sijui anaendaenda, anatembea sana, hasikii. Umeona? Sasa mimi nina swali langu hapa sasa. Unadhani ni education ipi bora kati ya education ambayo tunaitoa shuleni au education ambayo tunaitoa kwa wazazi wetu? Ni vitu viwili tofauti. Unadhani ni ipi bora? Ni ipi mzazi aifanyie, atilie ugumu zaidi kumfunza mwanaye?
Kama brother Ali amesema, ni vizuri zaidi kuweza kutafuta balance katikati ya hizo elimu mbili, kwa sababu haina maana kuwa uko mchafu alafu unasoma sana. Pana watu hapa UB, unakutana na mtu amemfunza kwamba ukishafika hapa, kama unapaswa kuwa mwanafunzi mkali mwenye akili, inabidi uache nywele. Tena jamaa ameacha nywele miaka 3, jamaa atoagi nywele. Unaona? Lakini wakati unakutana kwa mwanaume, nywele kama nywele kwa kila mtu wote duniani inahitaji vitu fulani fulani, vitu matunzo kabisa ili nywele zako zibaki ziko vizuri.
Matumizi.
Yeah.
Unakutana sio, inaomba uwezo. Uwezo nao unakutana ni vigumu kuweza kuwa nao kwa sababu tayari unasoma scholarship. Ni vizuri mzazi kama mzazi kuweza kutafuta balance katikati ya hizo education mbili. Mfano, mimi kama vile mzazi wangu amenifunza kupika. Anambia Hans, kupika ni hivi. Usikaangi chai. Chai weka kwenye moto, usubiri kidogo, weka majani ipate moto degree fulani, utoe uweke kwenye chupa. So hivyo ni kitu ambacho nikienda shule sitawahi kujifunza. Unaona, pana watu wengi sana maisha wanatoka hapa, tuko Burundi, anaenda Rwanda, anaenda Kenya, anaenda Marekani huko, maisha yanakuwa magumu kwa sababu hajui kupika, hajui kutandika, hajui kufanya vitu tofauti tofauti.
Kwa sababu hajui matumizi.
Unaona?
Mm.
Lakini kusoma jamaa anasoma.
Kwa vizuri.
Kusoma jamaa iko vizuri sana kwenye kusoma. Ndio maana ni vizuri zaidi kuweza kutafuta balance katikati ya shule, wala elimu ya shule na elimu ya maisha ya kawaida.
Yeah. Yaani vyote viwe sawa sawa, 50-50.
Ni vigumu vyote viwe sawasawa, kama jinsi umeweza kufanya hiyo utafiti umetuambia, ni vigumu sana vyote kuwa sawasawa, lakini vyote viwe. Yaani siwezi nikakuwa mjanja kwenye kupika na mathematics napo niwe mjanja.
Mhm.
Unaona? Wala vitu vyote niweze kuwa mjanja, haiwezekani.
Alright. Mm.
Itabidi tu patakuwa tu fasi ambapo nitakuwa siko makini sana, lakini pana penye itakuwa tena vizuri zaidi kuweza kuwa makini.
Mm.
Sasa kama vile mzazi, ni kweli unalipa hela nyingi kuweza kumfunza mwanao, lakini ni vizuri zaidi tena kuweza kumfunza vitu vya nyumbani, kwa sababu mimi mama yangu alikuwa akiniambia hautabaki mtoto miaka yote, utakuwa
Takuwa
Yeah.
na wakati utakuwa, saa zingine mimi sitakuwepo, itabidi uweze kufunza hata haya ambayo nakufunza na wewe uweze kuyafunza mwanao.
wengine. Mm.
Yeah.
Alright.
Yeah.
Umejibu vizuri, lakini swali lako nimekuuliza linaambatana na swali la bwana kaka hapa naenda kumuuliza. Ukiangalia tafiti nyingi, watu ambao hawakuenda shule ya barani Afrika wana mafanikio.
Yeah.
Uongo kweli?
Ili swali sasa.
Hapo mimi nitaomba ni muunge kidogo ndugu yangu hapa kuhusikana na ile swala ambalo umeuliza kuhusikana na ipi bora kati ya elimu ya shule na elimu ya nyumbani.
Mm-hmm. Ndio.
Mimi naweza kusema kwamba ni vigumu kutenganisha ya mambo mawili. Ni vigumu sana kuyatenganisha kwa sababu mwanafunzi kama mwanafunzi anakwenda shule na akimaliza shule anarudi nyumbani. Kuna tabia ambazo ametoka nazo nyumbani anazipeleka wapi? Anazipeleka shule.
Shule.
Natoa mfano kidogo. Kuna mwanafunzi ambaye nakumbuka wakati bado tunasoma, baada ya shule kulikuwa program ambayo tunapanga list ya watu ambao watafagia.
Mm.
Unaona? Sasa unaona sasa kuna watu wenye
Naiona hiyo.
Hiyo wengi
wanakwambia
Imenipata kweli.
wamefanya hiyo.
mzee, kazi ya wanawake hii. Mimi siwezi kufagia na nyumbani kwangu mimi sifagiage, niko na wadada wanafanyaga hiyo kazi, unaona?
Unajua na mimi nilikuwa nasema hivyo.
Lakini
Wakati nipo shule hivyo hivyo.
pole sana. Pole sana. Sasa kuna wengine ambao kidogo kama vile mimi nyumbani tulikuwa tunazoea kufanya kazi za nyumbani. Naona hapa ni kitu cha kawaida, umeshanipata kwa sababu sawa na malezi nimepata nyumbani na kufagia shule kitu cha kawaida.
Mm.
Ila kwa ambaye hajapata ile kitu nyumbani anaona kama ni mambo yako magumu magumu kiasi fulani.
Magumu sana.
Kumbe kuna uzito mkubwa sana wa kutenganisha mambo mawili.
Mhm.
Naweza nikaongeza kitu kingine kimoja, mfano. Tuchukue mtu ambaye labda amesomea nani mathematics. Ameanza nani secondary school, amemaliza, ameingia chuo, yeye ni shule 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 shule, hesabu zake hesabu na kila kitu, yupo vizuri. Lakini sasa huyu kama huyu kesho itabidi aishi ndani ya jamii, sawa? Ajue kuinteract na watu, itabidi aoe, azae, aishi na watu na kila kitu. Sasa hii namna ya kuishi na watu itabidi aitwe fasi gani? Mpaka tena aende kusoma sociology? Lakini kila mtu kuna ile sociology ndogo ambayo anajifunza kutokana na jamaa ambao alikuwa nao nyumbani, ma brother, ma sister na kila kitu.
Mm.
Sasa ndio maana unakuta ni vigumu sana kutenganisha mambo mawili.
Sawa sawa.
Yanakwenda hapo sambamba, japokuwa moja litakuwa na asilimia kubwa kuliko lingine, lakini muda mwingi yako pamoja.
Unadhani ni kipi kinapaswa kuwa na asilimia kubwa kati ya elimu ya shule na ya nyumbani? Ni kujibu tu, elimu hii ndio inapaswa kuwa kubwa kuliko hii
Naweza kusema kama ni ya shule. Ya shule ikiwa na asilimia kubwa inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu inampa mtu miono tofauti ya maisha na muongozo fulani na uwezo fulani wa kufanya maamuzi sahihi katika mambo tofauti.
ya shule inakuwa ni vizuri zaidi. Sawa. Sasa hizi fikra ambazo watu wa Afrika wanazo tunataka tuziwatoe. Sasa mimi nikitazama asilimia kubwa ya matajiri ya Afrika hawajaenda shule bro. Na sasa ikoje wasomi wanatuangusha, wamekwama wapi?
Kabisa.
Na kama inasemekana kuwa ukienda shule ndio unapata mafanikio zaidi. Katika mafanikio kuna utajiri, kuna maisha mazuri, kutembelea gari, nyumba. Kila mtu ana mafanikio yake bro. Sasa mimi nataka sasa nifahamu hawa wasomi hawa wako wapi, wamefeli wapi?
Wamefeli wapi?
Kwa sababu ukiangalia tafiti zinaonyesha barani Afrika matajiri ni watu ambao hawajaenda shule. Asilimia kubwa, sijasema eti hakuna matajiri wenye hawakusoma, asilimia kubwa.
Sawa. Niruhusu tutenganishe mambo mawili hapo.
Mhm.
La kwanza, mafanikio. Mtu akisema mafanikio, kufanikiwa ni kitu gani haswa? Hilo ni la kwanza.
Maana yake ni
Alafu la pili, Watu kuitegemea kwamba elimu ndio suluhu ya kila kitu au ndo chanzo cha mafanikio na mambo mengine mazuri, maisha mazuri na kila kitu. Sisemi kwamba ni Afrika tu, ulimwengu mzima watu wanaelewa, kwa sababu hata kuna quotes tofauti ambazo watu wanazungumza. Kwa mfano, education is the key of life, wanakusha kama elimu ndo ufunguo wa maisha.
Fungua maisha.
Japokuwa leo kuna watu baada ya kupigika na maisha wanakuambia ni mfungo, sio hata ufunguo, ni mfungo, yani inafunga maisha.
Yeah.
Kuna watu wanasema hivyo. Education is the key to the future, Malcolm X ndo amesema. Sasa ufunguo wa baadaye, maanake anaitegemea elimu pia, na kuna quotes zingine tofauti tofauti tu, umeshanipata. Sasa unakuta sio Afrika tu wala sio wazazi wa Kiafrika, ni ulimwengu mzima tunategemea elimu kwa kiasi kikubwa. Sasa pointi kubwa hapa katikati, mafanikio ni nini? Tukielewa mafanikio ndio tutajua sasa vipi bwana, elimu kweli inatufanikisha au tuache kusoma tutafute mambo mengine. Na hapo ndio kuna swali kubwa.
Mafanikio.
Kwa sababu kuna mtu ambaye mafanikio kwake yeye sawa na vision zake za maisha na objectives zake, mafanikio kwake ni kuwa na pesa nyingi. Asome ili apate pesa kadhaa, labda manyumba kadhaa, magari kadhaa, kampuni kadhaa. Huo kwake ni mafanikio hivyo. Kuna mtu ambaye yeye kama yeye anataka, yani dream yake kubwa, mimi nitafute elimu, nisome kabisa, nikite sawa sawa, ili kesho kesho kutwa nikiwa pasi kama mwalimu, na ikishe mwanafunzi wangu mimi somo amelielewa 100 kwa 100. Unanipata? Kuna mtu ni hivyo, na kuna mwingine yeye anakuambia mimi napenda zangu kufanya zangu mazoezi bana, nikimbie sana au nijue kuogelea, nijue kuruka na kila kitu. Sasa mafanikio hapa katikati hapa, tukubaliane mafanikio ni nini? Hakuna nani definition moja au maana ambayo itakuja hii moja, hii ndio mafanikio. Ziko nini tofauti tofauti. Sasa hofu kwenye inakuja mpaka watu wanasema kwamba elimu tena, kama elimu haitupi mafanikio ni kwa sababu watu wengi na gisi tumekuwa tunazoea, wanatuambia kwamba nenda shule utakuwa na maisha mema au maisha bora.
Utafanikiwa.
Na vile vile maisha bora tena ni kitu gani? Unakuja swali lingine hapo, umeshanipata. Maisha bora ni kitu gani? Inakuwa ni swali lingine tena.
Yaani ni maswali ambayo ni ma definition mengi sana.
Inabidi watu wajadiliane, watukutanishe kwenye fikra, alafu ndio tujue bana huyu ana maisha bora, huyu hana maisha bora. Unaona?
So mafanikio ni nini?
Mniwe radhi niweze kurudi kidogo kwa hilo swali.
Yeah.
Zimewagusa, yamewagusa mtu
Namuunga kweli mkono kwa sababu ona watu wanafikiria kwamba mtu kuwa na gari na nyumba na mwanamke Mzanzibari wala Mwethiopia ndio wanawake wazuri, wala Mwethiopia ndio kufanikiwa.
Kwa nini Mzanzibari mzee?
Lakini nayo pia ni mafanikio. Ha? Lakini mafanikio yanapaswa kuwekwa misingi na mtu mwingine, mtu binafsi.
binafsi.
Mafanikio yako sio kama mafanikio yangu.
Yeah.
Unaona? Yaani mafanikio kama ukiweka kwenye kitu kimoja vitakuwa sana vigumu. Pana mtu mafanikio yake ni kuweza kuzaa watoto wawili na kuwasomesha, ni mafanikio yake basi.
Bas.
Unaona? Pana mtu mwingine ambaye kama hajapata jeti eti aende Dubai na Paris, anasema mimi hapa sijafanikiwa bado.
Bado.
Unaona? Ni kusema kwamba mafanikio yako, saa zingine mafanikio ya Idrisa ni kukaa hapa pamoja na Hans na Ali na team nzima na kuweza kufanya interview.
Yeah.
Ni mafanikio yako. Yaani ukifika hapa kabisa unasema ya hapa mimi kabisa nimeshafanikiwa.
Nimefika.
Naishi.
Unaona? Yeah. Ndio kwa maana nasema ni kila mtu sasa inabidi sasa aweze kusema na kuset mimi mafanikio yangu kabisa yamefikia ni kwa hii level nataka kuona mafanikio yangu.
Inatokana na mtu. Yes, Hans, Hans.
Unaona? Yaani kuwa na vision katika maisha.
Alright. So mimi nataka sasa muingie sasa katika swali. Naona mko mnalikwepa kwepa.
Hatukwepi swali.
Hatukwapi.
Ili swali la kwa nini barani Afrika, yeah.
Yeah. Acha barani Afrika ukiangalia vizuri, pana hata kweli pana watu wengi ambao hawajasoma bado lakini wanafanikiwa.
Na biashara zao zinaenda vizuri kisomi.
Wanafanya ndio
Na unakuta hawa ndio wameajiri wasomi.
wasomi. Lakini ukiangalia kwenye historia, pana tu eti barani Afrika. Kwenye historia bro, watu wengi sana ambao hawajasoma ndio walipata pesa. Tuseme tena mafanikio, tuseme walipata pesa nyingi. Unaona? Yeah, kwa sababu tukisema mafanikio ni kitu kingine.
Yeah.
Lakini pesa, mula Ndio kweli hiyo, unaona?
Kitu chenye kina majina mengi. Money, mula.
Money, you know, sasa ukisema sasa vizuri ni kwa sababu gani? Kwa sababu pana vitu tofauti. Kwanza inabidi kuelewa pesa inatumika aje. Pesa inatumika aje? Kwa sababu wanasema kama mtu ambaye anatafuta sana na anapata, tafuta utapata. Unaona? Ukienda kuuliza matajiri hapa town, unauliza ulifika hapo aje? Atakwambia. Kila mtu ana story yake. Nimeanza na karanga, nimeanza na mayai, nimeanza na sambusa, nimeanza na nini hivi na hivi.
Kweli.
Unaona? Sasa inabidi watu waweze kuelewa. Kitu naweza kusema kirahisi kuweza kuelewa ni pesa. Kwa sababu pesa sio mpaka niue mtu, sio mpaka ni corrupt mtu. Kwa sababu mimi kama nataka hii tai, sio umeshakuwa nayo tayari.
Mm.
Inabidi tu niweze sasa kuelewa. Wala nikusogelee kwambia sasa hii tai kaka, mimi bwana nimeshaipenda. Wewe ulifanyaje kupata tai hiyo? Unaona? Inakuwa vizuri zaidi. Mi ndio filosofia yangu kwa chenye kinahusu pesa.
Mm.
Yaani inabidi uweze kuelewa hivyo na kuweza kuitumikia. Kwa sababu pesa
Yaani hapo nimeelewa vitu viwili. Kuna pesa na kuna mafanikio.
mafanikio. Yeah.
Yaani wale ambao hawajasoma walifanikisha sana kipesa kuliko wasomi katika tafiti zako.
Yeah. Na ukumbuke kitu kimoja. Mtu ambaye ana pesa, ha? Mtu ambaye tusema ni kijana kwa leo ambaye anafanikiwa Burundi au Tanzania au Rwanda, ni kwa sababu anachukua muda mwingi sana kuweza kuelewa.
Mm.
Pana utafiti moja, pana bilionea jina yake Warren Buffett. Warren Buffett hajasoma chuo. Ni mzungu lakini Marekani.
Mm.
Hajasoma chuo. Lakini anajua kusoma. Na pana company inaitwa Ford ambayo imekuwa kubwa sana 1964.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Yeye sasa wakati hiyo company imeweza kufanikiwa moyo mwako, kwa sababu yeye anasema kwamba success leave clues.
Mm-hmm.
Yaani mtu ambaye amefanikiwa ni kweli pana nafasi ama pana chance, pana hivi wala vile support huku na huku, lakini pana vitu ambavyo amefanya ambavyo vilimfikisha hiyo fasi.
Napata support labda kulia kushoto. Naam.
Unaelewa? Sio kama unanifuata hapo.
100 kwa 100.
Inabidi sasa yeye aweze kusoma waita kama financial reports ambazo Ford imetumikisha katika huyo mwaka wa 964 ili aone okay, so, hao watu walifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Je, nikifanya mwa huu mwaka nitafanikiwa?
Mm.
Unaelewa? Ndio swali kubwa sana penye liko hapo.
Mm.
Wala hata kama leo nijifikirie nataka kuwa na jet Burundi, sio pana mtu ana jet, nimesikia pana mtu ana jet Burundi. Okay, jet. Pana mtu tayari anayo. Mi nimewahi kwenda miaka ya nyuma kidogo Jomo Kenyatta International Airport. Nimeona jet nyingi. Nasema, si Kenya tu hapa kama saa 2:30 za mtu una fly unafika Kenya. Naona watu wengi binafsi wana majet.
Mm.
Wameshafikia saa hiyo malengo yao.
Yeah.
Sasa mimi inabidi sasa niweze kuwauliza wala niweze kufanya utafiti. Huyu mtu si ni mtu kama mimi? Haya mafanikio wala hii jet ameipata kivipi?
Yes, yani inatokana na nguvu za mtu binafsi.
Na yes, kuweza kuelewa na pesa zinatumika aje, na zifikiria aje, na zibakiana aje, na ziongeza aje.
Okay.
Mm-hmm.
Mhm.
Yeah. Namuunga kidogo mkono hapo kwa sababu kweli matajiri wengi bado hawajasoma. Tunajua kule kule mwanzo kama sisi tumeongea awali kwamba elimu imegawanyika, na hiyo ambayo tunajua lazima uende shule, mwalimu, upate degree na degree, na kuna mambo fulani ambayo mtu unajifunza, umeshanipata. Na utagundua kwamba asilimia kubwa ya watajiri wengi kuna elimu fulani ya kuendesha biashara ambayo wanaipata labda kwa wazazi au kwa familia. Unajua kiasi kwamba hata akienda shule anatafuta ile basics, Umeshanipata, ajue kuongea na huyu na ule, ajue kufuatilia moja mbili tatu, lakini elimu haswa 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 ya biashara tangu angali mdogo anakuwa anayo pale, kwa sababu baba ni mfanyabiashara mkubwa, au labda baba ndo alianza business, mtoto
Anayo.
Mfano hiyo
anaona hicho kitu naenda anajifunza kwa baba, na kesho mtoto akiinukia kidogo anaendelea katika ile njia ya nani? Ya baba. So unakuta matajiri wote kweli hawajasoma, lakini wana elimu. Unaona, elimu wanayo, kwa sababu mtu mpaka aendeshe biashara awe na makampuni na makampuni, kuna elimu fulani ambayo anayo. Umeshanipata? Itakuwa labda sio elimu, hana degrees kama za kweli, kwa sababu kufanya formal education, lakini informally alijifunza kitu akakielewa na akakitumia ili kukabiliana na hali fulani fulani. Kumbe elimu wako nayo, ijulikane tu ni elimu gani. Hana PhD sawa, lakini elimu ya kuendesha business, ya kuchunga pesa, kuendesha na nani biashara zake na kila kitu anakuwa anayo.
Sasa wale ambao wanakuwa wanajifikiria.
ukitizama hata Dangote amewahi kupana ushuhuda kama vile huyu amesema kwamba mtu ambaye ameweza kumsaidia sana kuweza kuelewa business, Dangote nafikiri ndio mtu ambaye ana pesa nyingi sana Afrika kwa sasa.
Yeah.
Ni babu yake. Hata pesa yake ya kwanza, mtaji wa kwanza alipewa na babu yake.
Babu yake hajaenda shule wali.
Babu yake hajaenda shule bro, lakini anafanya business. Babu yake hajaenda shule lakini anafanya business.
Sasa hapa sasa nataka sasa watu, na ndio itakuwa swali langu la mwisho. Tuweke wazi. Tuwape, kwa sababu ni kuwajuza na kuwaelimisha kwa ujumla. Talk time.
Yeah.
Tuwape sasa wazi watazamaji wa Isanamu TV. Hivi unadhani wasomi wafanye nini? Wale ambao wanahisi kuwa elimu ni ya shule tu na hiyo ndio elimu ambayo inatosha. Nahitaji hapa mifano iliyo hai. Mtu ambaye unamfahamu, anajulikana, mtu yuko hivi kwa hivi kwa hivi kwa hivi, mifano kama ya hivyo, ili mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa hivi atambue kuna elimu tofauti tofauti na ile ya shule, kuna zingine zingine ambazo hata na mwingine anaweza kuitumia akafanikisha. Tunaanza na nani hapa?
Unataka mfano ambayo mfano hai kwa watu ambao tunawaelewa sisi.
Mfano hai, yani mtu ana mnawaelewa watu, mnaishi nao, hata watu unasoma vitabu unawajua, wanajulikana. Mfano kama vile mletoa mfano wa Dangote. Dangote anafahamika barani Afrika, kuna mabilionea, mifano tu ya hivyo ambao walitumia tofauti za elimu ili wafikishe malengo yao.
Hapo itabidi nitafute hapo mtu ambaye ninamfahamu kabisa maisha yake undani. Hamna. Ila kile ambacho naweza nikasema kuhusiana na hilo, kuna motivational speaker mmoja hivi alikuwa anazungumzia kuhusiana na entrepreneurship. Katika interview yake anasema kwamba wakati amekwenda kutembea nchi moja ya West Africa, amefika pale chuo, anamwona kila mwanafunzi anakuja na gari. Kila mwanafunzi anakuja na gari. Anambia, jamani nyie vipi hapa? Mbona kila mwanafunzi ana gari? Anambia eti sisi hapa mguu mmoja upo shule, mguu mmoja uko ndani ya biashara. Unanipata? Huyo mzee alikuwa anatoa, naweza kusema lawama zake katika system ambayo nchi ambazo zilitawaliwa na Wafaransa zinatumia kwa kimasomo, kwa sababu hata Burundi tunaelewa kwamba kucombine shule na biashara ni vigumu kiasi fulani. Lakini kitu ambacho ni tofauti katika nchi ambazo zilitawaliwa na Waingereza, unakuta mwanafunzi kama mwanafunzi wa programu ya shule inamruhusu mwanafunzi kusoma na vile vile mentality ya hizo nchi, unakuwa unasoma na unajishughulisha na kitu fulani. Ni kitu ambacho kinafanya nini, kinaleta naweza kusema positive impact katika njia moja ama nyingine. Hilo ndio ambalo naweza nikasema. So unakuta mtu akikaa amezama shule tu, nasubiri nimalize nitapata kazi hapa mbili tatu, panaweza pakapatikana ugumu kiasi fulani. Unaona?
Yeah, kweli kabisa.
Lakini kama anaweza kuwa yupo shule anasoma kweli, target ya shule ipo na anajishughulisha na mambo mengine, anajifunza mambo mengine pembeni, kama itakuwa ni kushona, kama ni mechanic, au kama ni mambo mengine mengine ya lugha, sijui sports na hivi na vile, unakuta anaweza kafikia ile miaka ambayo inafikia sasa mtu afanye maamuzi kuhusu maisha yake, ameshaona mambo tofauti, anakuwa yuko na choice nyingi za kufanya kuliko tu umemaliza afu niko na degree nitafanya nini leo, unaanza kuwaza mara pili mara tatu.
Shukran, shukran, shukran.
Ile ndio naweza nikasema.
Nitapana point kama mbili tu. Naona. Point ya kwanza ni kwamba kutumika na kusoma inawezekana. Inawezekana. Mfano hai ni mimi. Mfano hai ni mimi mwenyewe. Mimi nimeweza kuanza Spears Connect wakati bado niko chuo. Unaona? Kila mtu duniani ana masaa 24.
Ni vizuri sasa kuweza kujua katika masaa 24 mimi nafanya nini sasa kwa ajili ya maisha yangu. Sasa ni kwa sababu gani mtu anafanya hivyo? Ni kwa sababu kwanza leo kama mtu unataka kusajiliwa inabidi uoneshe experience. Umeshafanya nini? Unaelewa? Najua vizuri yeye ana kabisa kabisa kwamba hata wewe kuja kwenye Isanamu TV, saa zingine ulikuwa fasi nyingine, wala ulikuwa wala mara yako ya kwanza walikuuliza, je, hii kazi utaweza?
Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kazi wala hiyo kazi wanataka kuanza atatumia pesa kuweza kukufunza na kuweka kwenye level ambayo yeye anataka.
Mm.
Wanaita to mold.
Yeah.
To mold. Yani inabidi, yani ni kama uko udongo, inabidi akupatie sura ambayo yeye anataka inataka katika kazi yake ya kila siku.
Mm.
Unaelewa? Ya pili ni kujiongeza. Kupata leo Burundi, pana watu vijana chini ya miaka 30, pasenti 65.4 za watu ambao hawana kazi. Yani hawana kazi, yani eti na mkataba na jiongeze, yani kila mwisho wa mwezi na 20,000 wala 100,000 wala 200,000.
Mm.
Unaelewa? Yani inabidi wewe kama vile kijana ambaye unatusikiliza ujiongeze. Kwa sababu bila kujiongeza kaka, utalia, utasema oh, president wetu hatupendi, utasema oh, familia yangu wameniroga, oh, masomo yangu hayana kazi, hayana nini, hayana maana.
Haina maana.
Unaona? Ni kwa sababu gani wewe mwenyewe kwanza haujiongezi? Kwa sababu kama pana kazi moja, panakuja watu 50. Ha? Na ni kazi tu moja tu, itakuwa vigumu sana kila mtu aweze kupata. Uongo kweli? Itakuwa vizuri sasa kuweza wewe kujiongeza, unafanya nini ambacho watu wengine wote hawafanyi. Unaona?
Kweli.
Na hapo nitapana tu ni kama gisi advice tatu. Kwanza, mtu uweze kuwa mbunifu. Uweze kuwa mbunifu kabisa. Wakati unaona kitu, usioni tu panaandikwa hapa hii sanamu. Uweze kuona kitu kingine nyuma ya hicho ambacho kitafanya wewe ukuwe na value kubwa kuliko wengine wote pembeni yako. Cha pili, uweze kuwa mtu ambaye anaongea vizuri. Work on your communication. Tumikisha sana communication yako, kwa sababu kila kitu chote katika maisha na tatizo nyingi sana duniani ambazo inakuwa kwa sababu ya communication mbovu.
Yeah.
Unaelewa? Break up kila area ya maisha. Hata eti mke wangu ameniacha, communication. Unaona, sina hela, communication. Unaona? Na cha mwisho, ujue kutumika na watu. Kwa sababu pana kitu wanasema Kirundi, uragira ubuntu, ubuntu buzoguha abantu, abantu bazoguha ibintu. You know? So like ukuwe mtu mwenye nidhamu, nidhamu itakuletea watu, watu watakupatia vitu. Unaelewa? Kama ukishaweka hivi vitu vitatu katika maisha yako, hakuna siku hata moja utalala njaa. Wala tu utasumbuka sana. Kusumbuka ni kawaida. Hata president anasumbuka na matatizo yake na yeye. Hata Dangote anasumbuka sana siku moja moja hata matatizo yake na yeye. Unaona, lakini kama ushakuwa na hivi vitu vitatu uko kijana, utaishi katika dunia vizuri.
Asante sana, asante sana nyote kwa kuweza kuja kwanza.
Asante pia, asante pia.
Mmependeza bro, mmependeza sana.
Hey bro. Yes, kuzidi bro.
Asanteni sana kwa kuja na asante sana watazamaji wetu wa Isanamu TV.
Asante sana.
Ndio mwisho kabisa wa kipindi Talk Time. Kwa kukipata ni virahisi sana, unaweza kuingia katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ukiandika Isanamu Media. Bila kusahau unaweza kuingia katika YouTube channel yetu inaandika Isanamu TV, una subscribe, unakuwa wa kwanza kupata zile video zetu. Asante sana. Mimi naitwa Idrisa Toure Mazimtima, nilikuwa na Hans pamoja na Ali. Karibuni sana tena siku nyingine tukiwahitajia, nadhani mtakuja.
Asante sana. Yeah, kama kawaida.
Atakimbia tu bro.
Kama kawaida.
Asante.
Asante sana. Ciao.
Asante.